Tunda Cappuccino anadai kwamba akafanyiwa usaliti na Meja Kunta. Ameweka chati hizi kwenye peji yake ya Instagram. Hapa zinaonyesha jamaa ambaye alikuwa anazungumza na Meja kuhusiana na mchepuko ambao Meja alikuwa ameuingiza na amelala nao kwenye nyumba ambayo siku inayofuata Tunda akaja kuingia hapo. Sasa labda nikusomee hii itakusaidia uelewe zaidi. Hii inasomeka kwamba mamangu Tunda amekuja, yupo ndani. So hapo ukiamka Kingoso anakupeleka boda, yupo anakusubiri saa 3 anakuamsha. Ameweka nyingine hii imeandikwa kwamba majuzi Tunda alimshtukiza Meja kwake nyumbani, kumbe mwanamke alikuwa ndani. Basi Meja akamwambia akamhamisha mwanamke room nyingine, maana Tunda alilala pale mpaka asubuhi. Ndio hizi message. Baada ya kupata hizi message ikabidi nijiridhishe kwa kuomba nitumie message zinazoonyesha namba ya simu ya Meja na kazi ikafanyika. Profile picture ya Meja haionekani hapo juu sababu wamegombana, na kwa sasa Meja kamblock mtu, akimblock WhatsApp huwezi kuona profile picture. So hapa pembeni Tunda amekuja kushare kadi hii ambayo imetumiwa na Meja Kunta na inasomeka: sorry for hurting your feelings. I might be wrong remembering your love. I am very stupid and I love you so much. Forgive me my love. Please accept my apology. Akiweka kimoji kama anahuzunika, alafu chini amemalizia kwa kuandika from Daddy Biscuit. Sijui ndo wanavyoitana hivyo. So Tunda ameishia hii, alafu akaandika da, sema tuacheni utani wote, tuache drama, tuongeeni serious. Hivi kama ni wewe umekosewa hivi, unaweza kujibu nini hapo? Uwe serious, lakini nataka ni changanye mawazo yenu na yangu, nijue kama ni vitu vya kawaida vinatokea tu au inasameheka au ni ngumu. Kama ni wewe ungefanyaje? Hashtag temporary post. Comments ziko 600 tangu post hii iwekwe. Nimeona comment ya Mange Kimambi ameandika hapana mdogo wangu, inabidi ujijue your worth Tunda, we mzuri ujue na kupenda. So Mange amekuja kumwandikia hivyo Tunda. Kwa hiki ambacho amekiandika ina maana kwamba Tunda asimsamehe, asikubaliane na hivyo kwa sababu thamani yake ni kubwa sana. Nimeona comment ya Sudi Brown ameandika Khalid kaandikiwa huu mkeka. Mwingine ameandika hakuna mwanaume ambaye hajatulia kama wale wanaowaita wapenzi wao mamangu. Mwingine ameandika nikikumbuka mwanaume mwenyewe ni Meja naishiwa nguvu. Never take your ex back. Period. Forgiveness is good but choose happiness girl. Anaitwa Lynn Fletcher, kwa maana kwamba usije ukamrudisha ex wako. Msamaha ni mzuri lakini chagua furaha yako mwanamke. Mwingine ameandika hapo cha kwanza, anyway ametusi hapa. Mwingine ameandika naweza kumsamehe mwanaume wangu makosa ya design nyingi but kuchiti acha ni waze, nitarudi kucomment. Mwingine ameandika kama hujapata mtu sahihi bora usubiri, kwani ni lazima kuwa kwenye mahusiano. Toka 2017 nimempata mtu wangu 2022. So ni baadhi ya comments ambazo watu wanaziweka baada ya Tunda kuweka wazi kwamba amesalitiwa na Meja Kunta na anaomba pengine watu wamsaidie mawazo. Unajua mambo ya Meja kidogo ni ngumu sana kuyaamini, na Tunda naye kuwa involved hapa unaweza ukajiuliza mara mbili sana kutokana na matukio yake ya kutengeneza kiki. Unafahamu huyu Meja kuna kipindi pia alitengeneza kiki kama amekufa na nini, au sio? Baadaye ikaja kuwa mbaya sana, watu wengi walimshambulia. So kuna baadhi ya watu pia wakipitia kwenye hizi comments ambazo sijasoma hapa wanadhani labda pengine Tunda anamtengenezea mazingira mwanaume wake ya kuachia kazi mpya. Anyway, tusubiri tuone kama itakuwa ni hivyo. Uone mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.